Umesema Harmonize ni msanii mkubwa sana bwana Mwijaku.
Wewe ulijua hilo?
Simfahamu.
Ah, wewe basi jibu swali lako.
Bado sijajua.
Unafiki mistaki.
Sikiliza sasa Mwijaku.
Ah, wewe no, wewe ni mnafiki.
Basi sawa.
Mimi ni mnafiki. Wenzio wote hao wote.
Unapotaka wewe.
Ah, wewe ni mnafiki, ah, sitaki.
Unapotaka wewe.
Tuulize maswali, ah, sitaki. Tuulize maswali ya kweli.
DC, turudi.
Usiweke maswali ya unafiki.
DC.
Eti wewe mjui kama Harmonize ni msanii mkubwa.
Sawa, DC.
Ah, unanifedhesha.
DC.
Yaani unaleta utimu.
Mwijaku, tumalizie.
Mnyonge. Ah, hapana, usinishike, niache.
Mwijaku, tumalizie.
Wewe ni mnafiki. Eti Harmonize sio msanii mkubwa.
Mwijaku, tumalizie.
Mbona unakuwa mnafiki? Nakusikiliza.
Naamini wewe ukitoa UDC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party. Lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike, na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Yaani mtoto anaonekana hofu ya Mungu. Mimi nimeoa. Mimi hapa mnaniona nimeoa. Lakini nikienda Kigoma kwa wazazi, mke wangu atakaa kule, mimi huko. Yaani nikifika mbele ya wazazi wangu, mimi nimeoa na wanajua huyu ni mke wake, lakini siwezi kumkumbatia mke wangu mbele ya wazazi, eti baba na mama hapo au mama amekaa hapo, hawezi. Nitakaa hapa, yeye atakaa kwa wanawake kule. Hizo ndio mila na desturi tulizolelewa sisi. Mila na desturi tulizolelewa sisi. Na ili kumfanya mtoto awe katika maadili, lazima ajue mzazi. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu.
Amina rabbil alamin.
Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah, baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Basi.
Nawaambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo.
Basi.
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi.
Basi DC.
Na nina mtoto.
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Na huyu ndio mzalendo wa kweli, amenifundisha namna ya kuvua samaki.
Mzalendo.
Kwa hiyo pesa nitakayoipata hapa sasa nitakwenda kununua gari yangu na mimi Dubai mwakani inshallah kama hivi. Kwa hiyo na leo wapate pesa wanunue vitu wenyewe. Tupo sawa sawa?
Tuko sawa sawa.
Tunawalaani. Ngoja wewe mwandishi bwana, mbona utakunukia? Sijamaliza. Tunawalaani Watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha namna ya kupata vitu. Alikiba amenifundisha namna ya kupata pesa yangu mwenyewe na kufanya kitu mwenyewe, kujinunulia mwenyewe kama ishara ya uzalendo ndani ya taifa hili. Angeweza kusema Mwijaku nakupa gari kuwa influencer. Lakini akasema Mwijaku njoo usaini mkataba na Powerhouse, ukubaliana nao pesa mwenyewe, utakaona na kufaa, ingia kwenye familia. Mimi nimekuteua wewe kuwa influencer na Soudy Brown. Ishara tosha kuwa yeye amepevuka. Sio wale wengine wanawapa watu magari. Wafundishe siri za kufanikiwa kama wanajimudu kweli. Ndio mjue kuwa wao wana viroho viskorokwinyo. Kama angekuwa na nia ya kuwafanikisha watu wanaowazunguruka, wawafundishe namna ya kupata hela. Alikiba amenikutanisha direct na CEO na namba yake nimechukua CEO, maana nawasiliana naye direct, haina haja kupitia Alikiba. Nani anaweza? Nani anaweza? Tulivyokuwa na roho mbaya. Akija mtu ukiona anapatika sana unampa gari, lakini hutaki kumconnect na kumpi connection. Kwa nini usimpe connection yeye mwenyewe aandike proposal, aandike ideas ziende moja kwa moja kwa decision makers? CEO maana yake hana moyo wa uzalendo, lakini Alikiba na moyo wa uzalendo. Maana yake amenipa connection, tumekubaliana wenyewe, tumeingia mkataba wenyewe, na leo unaona kabisa mbele ya CEO anatangaza influencer na Soudy Brown wa Powerhouse. Na nisikufiche, na sisi ndio kwa juhudi zetu za kulipa nafasi ya sisi kwa na roho ya kwa nini mimi siwezi kukwambia njoo uchukue. Leo tumempata mzalendo wa kweli katika riski. Mzalendo wa kweli katika, jamani tweni sauti, mzalendo wa kweli katika riski. King Kiba, karibuni maswali yenu.
Sawa, DC, mimi nataka kuuliza swali kuhusiana na umezungumza sana kwenye swala la magari. Hapa juzi kati Diamond Platnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua. Na ambaye ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamond Platnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Sasa nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip niliyokuwa mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay, wanakusingizia kwa
Niko nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi. Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari.
kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya.
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitamposti Tarek kutoka Dubai, ambaye ndio mmiliki halisi ile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 wana gari rangi ya blue. Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakuambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenyewe, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa tu.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarek, na leo nitamposti Tarek, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Powerhouse. Na mimi naenda kuagiza used, kwa sababu kule unalipa polepole.
Utashusha mzigo.
Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope. Kama mkopo vile. Unakopa ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma. Pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai. Wanakubebea kwenye container wanakuletea hadi nyumbani. Kwa sababu kule wao wanapunguza.
Hivi Mwijaku, dream car yetu ni gari gani?
Nani? Mimi kama Ali. Mimi dream car yangu sio magari. Mimi dream car yangu kuwekeza Kigoma, kufanya huge investment, kuwa na jumba Kariakoo.
Ndio.
Alikiba na jumba Kariakoo pale, nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama Alikiba. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona gari ambayo amenunua, japokuwa watu wanazungumza ni used. Kwa upande wako unaamini kama Harmonize atakuja kununua gari ambayo amenunua Diamond Platnumz?
Harmonize ana akili, usimfanishe na watu wengine. Harmonize ana akili. Yaani hawezi kukaa kuumiza kichwa kwenye magari.